Jesus. Guys, I don't know what this is. I don't know. Ni binadamu. La Yesu.
Unajua katiko.
Shindwe, shindwe, shindwe katika jina la Yesu.
Ya, mkoko angole.
Hauna nguvu, hauna mamlaka.
Ya, da, ya, ya.
Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika
Ulikuja. Kuja. Kuja. Kuja.
shindwe katika jina la Yesu.
Uongei. Hutameza. Ah.
Shindwe katika jina la Yesu.
Umekaza.
Shindwe katika jina la Yesu. Mtume. Nini?
Malkia. Saidie. Huyu ni nani? Nishinda Gucci. Lakini Gucci alikuwa amesaidia.
Yes, good morning, good afternoon, good evening. It's your CEO Emma here. Niko hapa watu wangu, hope mnaendelea fiti, karibuni sana sana sana. But before niendelee, simfanye ile kitu yenye nawaambianga. Subscribe, share, like, na get. Mfanye hizo vitu zote kwa channels zetu zote. Dangulo Official, Dangulo Update, CEO Emma, Dangulo Network, zote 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 msisahau. So mimi guys, as you can see me here, it's been a while by the way, najua tujaonana of late. Najua of late sijakuwa hata nikiingia hata online hivi hivi, sijakuwa hata nikiingia live live hivi. Nimekuwa na shughuli mob kama vile mna understand. Gift is unwell still. Tena tulikuwa na ile shughuli ya Joshua pia ndo tulikuwa tunashughulika. Then tumekuwa na mission kidogo kidogo hapa na pale hapa na pale, but tunashukuru God kila kitu inaendelea fiti. So mimi vile mnaniona hapa, sijui nitaiita Indian Ocean ama nitaiita nini, because hata mimi mwenyewe sielewi. But tuko hapa, I have my cameraman behind there, I have my security behind there. Wale nyoga wa kamera, you know them, hawatakangi kuonekana. So bora mnajua I'm safe, I'm very okay hapa. So mimi nimetumwa hapa. Mimi nimetumwa hapa. Na guys, I'll not disclose the location, but let me tell you Maina, this place is not good at all. Well, imagine maji mimea miti inamea katikati ya maji. Sasa sijui ni damu. Mimi mwenyewe hata naogopa tena hii maji ikuje inibebe. But nashukuru Mungu hakuna kitu inaweza nihappenia. So mtume alikuwa amenituma hapa hivi na mnajua obvious mtume akitumana inabidi tunaenda. Kitu yenye imemfanya aniambie nikuje hapa ndo sijui ni nini haswa. So I'm still stranded here. Nimekuwa hapa for like I think 15, ni 15 minutes ndio? Kitu 15, 20 minutes tumekuwa hapa. Tunangoja, tumefanya maombi kwanza before tuanze this video. Tukasema acha kwanza we cleanse in this place, alafu tukasema mapenzi ya Mungu vile Mungu alikuwa anataka itendeke. Kama alisema Emma ukue mahali fulani masaa fulani, so be it. So niko hapa guys, na hakuja kuwa kuzuri of late, pia nyinyi mmekuwa mkiona. Mimi I don't know how to explain this thing. That woman called my late twin sister. Naona ameanza kufanya maajabu ajabu. I've tried to talk to akina Makena. Manze, nothing is working. Najaribu kuangalia vile itakuwa. At least tujue hii kinyangarika imerudi rudi aje. Imenipea pressure mob. Mtu kaa Dangulo hata halali. Timu yetu manze hatuna amani because hatukuwa tunataka tujirudie kitu kama hii jirudie tena. But kitu tu naweza waambia, Mungu ako na sababu zake. So niko huku, hatuna Dangulo yuko hapa, ako na missions pia. Kila mtu amelipewa kazi yake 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 yake, kila mtu aende ashughulike na vitu zenye anafaa kuwa anashughulika nazo. So si tusubirie tu mtume sasa, juu hata hatuna otherwise. Tusubirie tu tuone ile kitu yenye alikuwa anataka tufanye. Niko tu hapa, niko na anointing oil du siku hizi. Siku hizi mapepo sijui rada yao ni gani, wanakimbizana na mimi. Hata mliona nilikuwa church. Nataka tuone vile hizi vitu tunaweza deal nazo. Huyu mwingine na yeye mwenye anajiita Mama Madola, you have seen everything that is happening behind us. Muona kila kitu yenye imekuwa ikihappen.
Manze tulikuwa tunafikiria hata huyu mama anajiita madamu akata. Yes, mlituona. Hiyo yote hatukatai. Hatukatangi hiyo yote. But sasa sisi tuliwaambia ukipeleka kesi huko hatuna option. Jesus Christ. Jesus. Guys. I don't know what this is. I don't know. Ni binadamu.
Kwa.
I cover myself with the precious blood of Jesus Christ.
Kwa. Pan.
Jesus.
Kimalisha.
Cover myself with the precious blood of Jesus Christ. Guys.
Nokia. Nokia.
Jesus Christ.
Unafanya nini hapa?
I cover myself with the precious blood of Jesus Christ.
Nani alikuleta hapa?
Cover. Mbona ananigwara?
Umekuja
Jesus, I cover the precious blood of Jesus Christ.
kwa milki ya Malkia.
No evil for
Umepatana Ngũkũ wa Ngũlĩ mwenyewe.
Jesus. He that is in me is greater than he that is in the world.
Tuko.
I come against you, I come against the powers in the mighty name of Jesus.
Naweza mwana katumbo.
Anaongea nini?
Malkia. Nimempata.
Huh?
Hebu niachilie Malkia. Nafuata maagizo.
Cover myself.
Nimalizane naye.
Christ.
Asikuwa anakaribia hapa. Na kuna kadudu ameshika. Nimalize. Ya.
Jesus. Shindwa katika jina la Yesu.
Ya.
Jesus.
Ya. Ya.
Shindwa katika jina la Yesu.
Ya. No.
Mtume, shindwa katika jina la Yesu.
Ya. Unajua katiko.
Shindwa, shindwa, shindwa katika jina la Yesu.
Ya. Ngũkũ wa Ngũlĩ.
Hauna nguvu, hauna mamlaka.
Ya. Da.
Shindwa katika jina la Yesu.
Ya.
Shindwa katika
Ya. Ulikuja. Kuja. Kuja. Kuja.
shindwa katika jina la Yesu.
Uongei. Hutameza.
Shindwa katika jina la Yesu.
Umepata.
Mtume.
Mzee amepata nguvu mpya.
Asante Mungu.
Malkia, wamekuja wengi.
Hebu tulia. Nakuamuru uweze kutulia.
Asante. Asante Mungu.
Dada Emily, hebu nyanyuka.
Mtume.
Nyanyuka mali hapo na ujikaze. Wacha kudidimia.
Ndio mtume.
Vipi? Mbona unakoa? Mbona unajikoza?
Ameninyonga.
Eti amekunyonga.
Ndio
Hizi ni vita na ambazo unafaa uziwane nazo. Mimi kutuma mali hapa nilikuwa na sababu.
ndio mtume.
Unajua kwamba kila mahali ambapo nakutuma huwa nakuwa na sababu yake.
Ndio mtume.
Wacha nimtulize niweze kueleza ni jambo gani ambalo nimekutuma mahali hapa.
Guys, sijui hiki ni kinini.
Malkia, saidie. Malkia, saidie. Huyu ni nani? Nishinda Gucci. Lakini Gucci alikuwa amesaidia. Una nyumba, una nyumba kama Gucci. Una.
Nakuamuru uweze kutulia. Tulia. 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 Basi dada Emily, nimeweza kumtuliza.
Mtume.
Haondoki mahali hapo na ambapo amesimama.
Asante mtume.
Basi wacha nikueleze. Ukiona nimekutuma mahali, jikaze, jikaze na kuwa na imani zaidi, kwa maana mahali popote ambapo nimewatuma sio mahali salama kabisa. Mahali hapa unaona ni kama majumba na ambazo yamezunguka mahali hapa, ila hayo si majumba, hizo si ya majumba kabisa. Eti wewe unaona nyumba. Dada Emily, ni vitu gani ambavyo unaviona?
Mtume, si ile ni nyumba iko pale ya white.
Hiyo sio nyumba, hizo sio nyumba kabisa, hizo sio nyumba kabisa.
Ha?
Wewe unaona vitu zako. Haya ni mawe makubwa makubwa na ambayo yamefunika mahali hapa, yamezingira mahali hapa. Nadhani umenielewa.
Ndio mtume.
Basi mzee huyu ni mzee mchawi mkubwa zaidi, ni mzee na ambaye huwezani naye hata ukiingia naye katika vita, vita vya maombi, huwezani naye kabisa.
Nakusikiza mtume.
Mzee huyu wamejaribu jinsi ya kumtoa vitu na ambavyo viko ndani yake, ila vimeshindikana kabisa, kwa ajili ya wale watu ambao wako nyuma yake. Kuna watu ambao wako nyuma yake na ambao wanamfanya yeye awe namna hii. Mzee huyu ni mzee mzuri zaidi. Mzee huyu ni mzee ambaye akigeuzwa awe mtu, anakuwa mtumishi mkubwa zaidi. Nadhani unanielewa.
Nakusikiza mtume.
Sababu ya mimi kutuma mahali hapa, nimeona jinsi na ambavyo mtamrudisha mzee huyu.
Nakusikiza mtume.
Nadhani unanielewa.
Ndio mtume.
Jinsi na ambayo mtamrudisha mzee huyu awe salama, ila sio rahisi. Itabidi mmepigana vita. Kuna kijana ambaye alikuwa anajaribu jinsi ya kumwokoa mzee huyu. Kijana huyo amejaribu jinsi awezavyo, ila kijana huyo nimemwekea kila ambacho nakiita lawama, kwa maana hakukifanya kile ambacho mzee huyu anafaa afanyiwe ili aweze kurudi sawa.
Okay.
Kijana huyu anaitwa Gucci.
Gucci. Unajua Gucci? Unamjua?
Anaitwa Gucci. Kijana huyu nataka mutaweza kumtafuta. Mtafuteni zaidi. Mtafuteni jinsi mwezavyo. Mtafuteni mahali popote alipo. Kwa maana kijana huyu ana kazi za kuifanya. Kuna sadaka na ambayo alifaa kumtolea mtu huyu ili mtu huyu aweze kuwa sawa. Ila kijana huyo amedidimia kabisa. Mweleze ya kwamba sadaka hiyo yafaa kuitoa, yafaa kufanya kwa haraka ili aweze kuokoa maisha ya huyu pamoja na familia yake. Eleza kijana huyo familia yake ipo hatarini. Si familia ya mzee huyu, ila ni familia yake.
Familia ya huyo
Gucci.
Gucci.
Nadhani umenielewa.
Na kuelewa mtume.
Familia yake ipo hatarini asipofanya au asipotoa hiyo sadaka na ambayo Mwenyezi Mungu anataka aweze kuitoa ili mzee huyu aweze kurudi sawa. Muda wangu kuzungumza unaisha, kwa maana mtu huyu anapanga kumaliza, na una vita, una vita za kujipigania, una vita za kupigana na mzee huyu.
Mimi.
Nataka nikuache kwenye vita ukipigana na mzee huyu.
Mimi. Ah, Mimi siachwi. Tunaenda na
Nini?
ameenda. Unaniacha na nani?
Nakuacha peke yako.
Twende. Tunaenda na wewe, twende.
Wacha nikueleze dada Emily.
Tunaenda na wewe.
Dada Emily, mfuate mzee huyo. Unafaa kumfuata ili muokoe, mtoe kile kitu ambacho kiko ndani yake.
Tunaenda na wewe. Tunaenda na wewe mtume. Tunaenda na wewe.
Nimesema wacha kubishana nami. Mbona unisikii?
Mimi mtume unasema siwezi jipigania alafu una
Mbona unisikii? Mbona unakosa imani? Kwa nini unakosa imani? Dada Emily,
Mtume, si umesema siwezi jipigania, wewe mwenyewe ndo unaniambia hivyo alafu unataka uniache. Tunaenda na wewe. Basi niahidi utaenda na mimi.
ninakurudia.
Niahidi utaenda na mimi.
Hiyo ni ahadi.
Sawa, bye. However, for my life, oh, I don't see problem. Sasa.
Sasa ni mambo gani sasa? Sasa naenda. Naomba nimfuate, namfuata hoya. Lakini mtume amenisaidia. Mungu ambariki. Otherwise ninge. Wenyewe na nyinyi mnakaa tu hapo. Mambo ya mapepo hamtakangi kusikia. Mnangoja tu mtoe hizo mapanga na manini zenyu. Ndio. Ah, Jesus Christ.
Ako wapi? We mtu wangu wa nyeupe. Unaniletea kina nani? Kuja hapa. Pata adabu.
Shindwe katika jina la Yesu.
Utaniitia tena. Utaniitia tena.
Nitawaita katika jina la Yesu.
Utaniitia tena. Utaniitia tena.
Nitawaita katika jina la Yesu.
Songa.
I cover myself with the precious blood of Jesus Christ.
Toka. Toka.
Hakuna kitu utanifanyia.
Songa.
Hakuna.
Unakuja na rungu? Ah, pigana na mapepo sasa.
Mimi siwezi pigana na wewe na rungu.
Nguvu za Malkia.
Ha, Malkia.
Namtoa mlanzi. Ule mtu nilikuwa natishia na alikuwa ananitishia maisha ni huyo Gucci akiwa na mapasta walishindwa. Mimi nalala kwa sakafu, watu wanipeleka kanisani. Mimi nalala njaa. Sasa niko sawa, niko na nguvu imara. Ah! Kwa Gucci aliitishwa 250,000 na Malkia aniachilie, hakuleta, hakupatia Malkia. Wao unazo ndio nitoe kwa Malkia, unazo ndio nitoe kwa Malkia.
Niko nazo. Niko nazo. Na nitatoa.
Wacha kwa mrongo, songa nyuma, songa.
Na nitatoa. Na nitatoa.
Ha? Songi.
Sisongi. Sisongi.
Kimalicha, wacha kidogo. Katumbo, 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 ya, katumbo, ya, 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 wewe stop. Unakuja kuleta manga hapa kwangu.
Yesu Kristo. He that is in me is greater than he that is in them.
Malkia, mshikie huyu. Na Malkia mshike ule mtu wangu nyeupe.
I speak protection that comes the mighty name of Jesus.
Asikuje hapa ndio nimalizane na huyu.
The mighty name of Jesus. There is nothing you can do to me.
Woi, Malkia, hey.
Na tutamuokoa.
Tuma.
Endelea kuongea na malkia wako.
Ah, ndio. Ndio.
Endelea.
Kuja, takutoa matumbo.
Hauwezi nishika.
Kuja.
Hata huwezi niguza. Mimi nimelindwa. Hey, mimi nimekingwa. Na hizo powers zako sahi hazitafanya kazi. Atmosphere ili change.
Kadumbo.
Hewa si yako. Hewa si yako. Hewa iko na mwenyewe sasa. Hakuna kitu unaweza nifanyia mimi.
Iko na nani?
The moment mtume amekanyangisha miguu zake hapa, endelea kufanya vitu zenye unafanya. In fact guys, ndo huyo basi. Si ukuje, kuja, songa hivi. Songa huko. Enda, enda. Enda. Enda, si uende hapo penye. Si umesema ameenda, si ukuje. See your life.
Maji nisaidie.
Ona nani wewe si umesema unamjua, hebu jaribu kutafuta Gucci. Jaribu kutafuta Gucci tafadhali. Jaribu kutafuta huyo mtu.
Nitry kumpigia.
Sawa. Hapo unaweza patiana tu hapo hivyo simu hapa yapigiwe.
Tumpigie.
So guys, mimi sija understand what exactly this is. Nasikia anasema mambo ya Malkia and stuffs, but sahi nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu nimelindwa whatever that it is, but seems like the person, yes, mtume.
Dada Emily, hebu tafuteni jinsi na ambavyo ya kumuita kijana huyo, kwa maana namuona hayuko mbali na mahali hapa.
Ndio mtume. Ndo anashughulika mtume.
Hayuko mbali na mahali hapa.
Ndo anamshughulika, anashughulika.
Unaweza chukua simu yangu tumpigie. Yesu ni shida bora mwanadamu.
Kijana huyo ndiye ambaye atakueleza jinsi na ambavyo ameng'ang'ana na mzee huyu. Mzee huyu ametoa mioyo za watoto zaidi, ameteka nyara watoto zaidi. Wakina mama na watoto wameona shida kupitia katika mikono ya mzee huyu.
Ashindwe katika jina la Yesu.
Tuko mahali hapa kumaliza wale na ambao wapo nyuma yake. Kuna mama na ambaye amekuwa akimhangaisha hapa na pale.
Mama mgani mtume?
Kuna watu wengi zaidi na ambao wako nyuma ya mzee huyu kukuwa namna hii.
Mtume, tumepata Gucci.
Basi mpigie.
Hello. Hi.
Weka sauti nimsikie. Unaweza kuwa unaongea na mtu na ambaye.
Kwenye hii simu yako ikiongezwa volume ina nini? Eh? Hii simu yako ikiongezwa volume inakatika.
Hebu.
Ebu leta ingine. Iko wapi? Ebu nisome, eka hiyo namba. Niweke hiyo namba. Mtume, dakika moja tafadhali. Niweke hiyo namba tafadhali.
Ndio hii.
Hebu mtafute.
Ndio.
Mtafute ili uweze kumjua ni nani ambaye anakueleza. Najua wewe humjui.
Ndio mtume. Acha nimtafute.
Hello?
Hello, hi.
Eh, mambo?
Poa sana.
Njoo mahali hapa.
How are you?
Ah, niko poa.
Naongea na Gucci. Gucci.
Yeah, it's Gucci, niambie.
Okay, my name is CEO Emma.
Aha.
Na nakupigia nikiwa kwa certain location of which nimeambiwa niko informed uko the same area.
Aha.
And kuna kitu imehappen.
Aha.
Kuna mtu ana, I don't know ni mtu, ni mchawi, ni mganga ama ni nini.
Mganga?
I don't know, ako dressed with, ako na black, ako na red, ako na manywele sijui za brown brown, ako na kitu anatingiza kanasema kuchikichikichi, anakutaja taja tu, but mtume amesema ni mtu amekuwa under you.
Haondoki mahali hapa.
Fanye, hebu nitumie picha nimuone.
Nimemfungia.
Nikutumie picha. Ebu forward, jaribu forward.
Mweleze ya kwamba aweze kuja mahali hapa. Asiseme eti atumie picha.
Ebu let me send you location because nimeambiwa.
Mweleze, mweleze ni Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anamuita mahali hapa. Si magaidi au si wahalifu.
Haya, hebu nitumie basi nione. Alafu ikiwezekana nitumie picha nione.
Sawa sawa, acha nikutumie. Acha tu nikutumie location because ni mtu anakutaja.
Aha.
Mimi nimeondoka. Akija mahali hapa, mweleze nilikuwepo.
Sawa mtume. Ni ako hapa anasema mambo ya Malkia, Malkia, mtume cannot be wrong. You do this. Let me send you the location.
Okay. Alafu unasema amevaa nguo za black.
Amevaa dress. Ni mwanaume amevaa dress ya black, ako na nywele za brown, ako na kikofia na kikituki ya red ndani, mikono amefunga tukamba twa red.
Amewambia jina,
Eh?
amewambia jina.
Ah, hajasema jina, lakini nasikia anaongea kuhusu mambo ya Malkia.
Aha.
Malkia, Malkia ni wamalize Malkia, sijui nifanye nini.
Kwa sababu mimi mwenye
Eh.
najua nilimpeleka kwa kanisa. Sasa ukiniambia hivyo nashangaa. Hebu nitumie picha na hiyo location.
Let me just send you the location.
Mhm.
Hata kama si yeye, we kuja basi. Bora mi nimeambiwa nikuite wewe.
Oh,
Eh.
sawa, haina mambo. Hebu nitumie nione.
Sawa sawa. Ukuje tu saa hii tafadhali.
Haya. Hebu nitumie nione kama ni karibu juu hata nilikuwa naelekea.
Ni karibu, nimeambiwa uko karibu. Nimeambiwa uko karibu. Na mwenye amesema akoseangi.
Haya.
Sawa, acha nikutumie location.
Haya.
Haya. Ebu forward your location na hiyo simu yako. Forward that location with your phone. Ai, umefungiwa hapo?
Eh?
Nia.
Nifungue.
Rada.
Nifungue.
Eh?
Fungue.
Unafanya nini huku?
Ah?
Unafanya nini huku peke yako?
Huku walileta.
Eh?
Walinitoa kwa kanisa. Walileta kwa kanisa, nilikuwa nimepelekwa na akina Gucci.
Hey. Ulikuwa kwa kanisa?
Walinipeleka wakaniacha kwa kanisa.
Na unafanya nini huku kanisa? Kwani hapa kuna kanisa hapa?
Walinitoa huko kwa kanisa.
Walikutoa kina nani walikutoa?
Malikia na mke wa Mlonzi na msaidizi wake.
Hmm. Eh? Eh.
Wale wakubwa, wale wakuu wa baharini.
Wa baharini.
Sasa wamekuja wameniacha, na Malikia ameniambia ati mpaka Gucci amlipe hiyo pesa 250,000 hawataniachilia.
The same same Gucci.
Hata wakinipeleka wapi, hata mkinipeleka wapi, mpaka mlipe hiyo pesa hawataniachilia. Oi,
Guys, huyu anaongea kuhusu nini?
oi, oh, Malikia.
Eh? The kind of things that anaongea kuhusu kidogo naona ni kama tupelekani. Malkia, Gucci, eh?
Mambo mingi mingi haieleweki.